Kamera ya Biashara na Uchumi ilikutana na wanakikundi hao walipotembelewa na Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii ya Baraza la Wawakilishi kutaka kujua na kuona maendeleo ya kikundi hicho jinsi kilivyopiga hatua katika mradi wao wa kusaga nafaka. Akizungumza na wanakikundi hao, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata amesema wamefurahishwa na hatua waliochukua wanakikundi hao kutokana na fedha walizopatiwa na serikali.
Kwanza tunapongeza mfuko kwa kuwajali, kuwapa taaluma, mnakwenda vizuri na marejesho yanakwenda kidogo kidogo.
Mfuko sasa, kushukuru maalim, ndio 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 ndio. Kidogo kidogo.
Pana uwezekano wa kutanua hapa pahala patanuke uzuri, soko lilikuwa liko vizuri zaidi, mtafanikiwa zaidi.
Nimekusikia maoni yako, sawa sawa, nimekusikia. Sasa
Mwenyekiti wa ushirika huo amesema kupatiwa kwa fedha hizo wameweza kumiliki mashine tatu za kusaga nafaka na kuwaingizia kipato kinachokidhi mahitaji yao.
Tumefika stage zaidi, lakini tunashukuru zaidi, mtuombee kwa Mheshimiwa Rais. Kuna watu wa chini, tutaondoka kutoka watu wa chini, tutakuja stage ya kati. Sasa inawezekana kwa sababu sasa hivi ilikuwa wateja wetu wakubwa chakula cha kuku, binadamu ni kidogo.
Mbali ya mafanikio hayo waliopata, lakini bado wanakabiliwa na tatizo la uhaba wa nyenzo za kufanya kazi pamoja na udogo wa ofisi yao. Biashara na Uchumi ni Beatrice George wa ZBC.